Bwana, unajua wahenga kuna maneno ambayo waliyaongea, na pia right now kama dunia inapoelekea, yale maneno ya wahenga yote yanaelekea kutimia. Wahenga walisemaga kwamba ukistaajabu ya Musa basi utaona Firaun. Na haya bwana imekuja badala hapa Tanzania. Kama unavyojua kuna couples ambao walikuwa wanasumbua sana kwa kipindi cha nyuma. Sasa right now bwana mambo yamekuwa tofauti, ambapo kama unavyojua Harmonize na Kajala pia washawahi kudate zamani, wakaja wakaachana kwa skendo za video chafu. Harmonize akaamua ku move on, akaana Brianna, mambo yakawa kama hivyo. Sasa right now Harmonize bwana anatuletea vichekesho. Yeye mwenyewe kwenye page yake aliposti, aliandika hivi na nukuu, kuhusu Brianna sina tatizo naye kabisa, she is nice person, ila hatuko pamoja. Reason number one, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana naye na nampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Namba 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa Tanzania, nami sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndo kifupi chake. Nisingependa kuwe na maswali tena. Ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza na kwa mke wangu arudi kwanza, mengine atafuata. Mungu Baba lipo mikononi mwako. Bwana Harmonize alipost hivyo kwenye page yake ya Instagram. Sasa kukara kukara huku na huku huku na huku katika harakati harakati bwana, watu wakaanza kutafuta page ya Brianna iko wapi, iko wapi, iko wapi, iko wapi. End of the day bwana, page zote kaipata ya Brianna. Sasa eti Brianna naye akaandika Kiswahili. Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Brianna TZ aliandika, kwa sasa nipo nyumbani Australia. Ni kweli tumeachana na Harmonize, namtakia kila la heri maishani mwake. Nashukuru kwa wale wote walionisapoti nilipokuwa Tanzania, nawapenda wote, na kwa hayo nitarudi kuwatembelea tena inshallah. Jamani, jamani. Lakini tuendelee bwana kufuatilia Bongo Trend TV. Issue ni kama hiyo bwana ilitokea.